Kanisa Katoliki kwa 90% nyie ndio mmehusika kuratibu haya yote yaliyotokea tarehe 29 Oktoba, ambao mnayaita ni maandamano, jambo ambalo sisi tunatambua hayakuwepo maandamano. Hayakuwepo maandamano. Kwa hiyo nyie mmehusika kuratibu, kuyatengeneza, kuyaweka sawa. Kwa hiyo yaliyotokea tarehe 29 mmehusika kwa 90%. Hiyo inayobaki 10 ndio ya wanasiasa, Chadema na nini. Lakini yote walikuwa wanafanya kwa maelekezo yenu. Imefika wakati tuseme ukweli bila hata kufichana. Na waraka wenu unathibitisha wazi kwamba Kanisa Katoliki kupitia hawa maaskofu 41 ndio wamehusika kuratibu haya yaliyotokea tarehe 29, ambayo nyie mnayaita maandamano, kitu ambacho hapakuwepo maandamano Tanzania. Na hakuna mtu aliyeratibu hayo maandamano mnayoyaita maandamano, isipokuwa mliratibu vurugu. Kama nilivyosema, Kanisa Katoliki kupitia TEC au maaskofu 41 mnatakiwa kuliomba radhi taifa la Tanzania. Mliombe radhi taifa la Tanzania, kuomba msamaha kama walivyofanya wenzenu Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Rwanda. Kumbuka nchini Rwanda kulitokea mauaji ya kimbari mwaka 94. Kumbuka Kanisa Katoliki lilikaa kimya, lakini ilipofika 2016 Kanisa Katoliki lilijitokeza na kukubali kwamba kweli walishiriki kuratibu yale mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Kwa hata nyie Wakatoliki maaskofu 41 mkiliomba radhi kanisa la Tanzania, nani taifa la Tanzania, mkamuomba radhi rais wetu Dr. Samia, mkaomba radhi wa Tanzania kwamba na sisi tumehusika kuratibu haya maandamano tunayoyaita maandamano, lakini haya yaliyotokea vurugu na kila kitu tumehusika sisi, tunaomba radhi. Kanisa Katoliki mkiomba radhi, taifa litawasamehe, Dr. Samia atasamehe, hata sisi wa Tanzania tutawasamehe. Lakini msipoomba radhi, na sasa Mungu ameshawaweka wazi, itakuwa mbaya sana, kwa sababu tumeshajua adui ni nyie TEC. Kama nilivyosema, mmeratibu hizi vurugu kwa njia nyingi. Ni nani asiyejua hata yule padri wa aliyejiteka kule nani Songea, Ruvuma, mapadri hao waliokuwa wanajiteka wenyewe. Nani asiyejua kwamba ilikuwa ni mikakati na mbinu inayopangwa na TEC kwa lengo tu la kuzuia uchaguzi? Nani asiyejua? Tunajua kabisa kwamba ile ilikuwa ni mikakati. Jiteke pale, jiteke pale, mnajiteka, mnajifanya kwamba mmetekwa, kumbe mnajiteka wenyewe. Lengo nini? Ni namna na mbinu za kuzuia uchaguzi tarehe 29. Sasa matokeo yake ndio haya, tumepata maafa, watu wamevunjiwa maduka yao, wameharibiwa mali zao. Kwa hiyo haya yaliyotokea yote, na kulingana na waraka wenu mlioutoa, ndio umewafunua wazi kwamba mambo yote haya mlikuwa mnaratibu nyie, kwa sababu nyie mmekiri na kudanganya umma wa Tanzania kwamba yale yalikuwa ni maandamano, wakati hapakuwepo na maandamano ndani ya nchi hii. Hapakuwepo na maandamano. Sasa ndio maana nikasema Kanisa Katoliki nchini Rwanda tangu mwaka 94 kwenye yale mauaji walioyaratibu ya kimbari walioyaratibu.
Kanisa Katoliki baada ya kuratibu mauaji ya kimbari mwaka 94 walikaa mpaka 2016 ndio wanakuja kuomba radhi kwamba wao walihusika, na baada ya kuthibitishiwa. Kwa nini nataka Kanisa Katoliki kupitia maaskofu 41 muombe radhi wa Tanzania na taifa la Tanzania, mumuombe radhi na Mheshimiwa Rais kwamba mmehusika kuratibu mauaji na vurugu, uchomaji wa mali za watu, uchomaji wa vituo vya polisi na mambo yote yaliyofanyika tarehe 29. Kwa nini nataka muwaombe radhi? Kumbukeni, hiyo ni kawaida yenu kuratibu vurugu katika nchi, hasa mnapofika mahali hamuhitaji utawala ulioko, mnataka mtawale nyie, atawale mtu wa dini yenu au mtu wa dhehebu lenu la Kikatoliki. Yaani ndio mnaona nchi itakuwa salama. Lakini kama sio wa nchi yenu mnaratibu, sio wa dini yenu mnaratibu mambo mazito. Sasa mjifunze kwa Rwanda. Tarehe 4 mwezi wa pili 2015, shirika kubwa la utangazaji DW, ni shirika kubwa sana DW. Tarehe 4 mwezi wa pili 2015, kituo kikubwa cha utangazaji DW kupitia mwandishi wake mahiri Elizabeth Shaw walitoa ripoti ya wazi kabisa na ya uhakika kwamba Kanisa Katoliki kutokea Vatican ilihusika kwa kuratibu mauaji ya kimbari Rwanda. Hakimu mmoja ambaye anaitwa Sjoberg, huyu ni Mjerumani, ni hakimu ambaye alikuwa kwenye mahakama, hayupo kwenye mahakama maalum ya mauaji ya kimbari Rwanda. Alisema mahakamani, au mahakama ilithibitisha ushiriki wa Kanisa Katoliki kwa 100% kuratibu mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Sasa kama mahakama ikathibitisha kupitia huyu hakimu, ikathibitisha kwamba Kanisa Katoliki limehusika 100% kuratibu. Kwa tunaposema kwamba Kanisa Katoliki ni wataalamu wa kuratibu vurugu na mauaji, na hili la kwetu ndani ya nchi yetu Tanzania, kwamba Kanisa Katoliki limehusika kwa 90% kuratibu walichokiita maandamano, lakini ni fujo, kuchoma kwa mali za watu, kuvuruga. Lengo lao ni kuzuia uchaguzi. Walikuwa wanaratibu uchaguzi usifanyike. Na bahati mbaya sana, viongozi wengi wa Chadema ambao ni waumini wa Kanisa Katoliki, wale viongozi wale, na ambao ni marafiki na Padri Kitima, ambao Padri Kitima ni mwanachama au ni nani, ni mmoja anayeunga mkono Chadema, ameshajipambanua wazi na ni mwanaharakati, na yeye amekuwa akihusika sana kuratibu ili uchaguzi usifanyike tarehe 29. Ndio maana wakaratibu hizo vurugu. Ukweli na uhakika tunao huo, na ndio maana hata vijana kutoka nje ya nchi, kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba maandamano haya au vurugu hizo zilizofanywa, vurugu zilizofanywa, kuchoma maduka, kufanya kwamba wanajifanya ni maandamano, ni vurugu, zile zote zimefanywa na baadhi ya vijana kutoka nje ya nchi ambao walikuwa wanafichwa na Kanisa Katoliki kwenye majengo yenu. Sasa kama mnaweza mkachukua vijana wa Kanisa Katoliki kutoka nje ya nchi, mkaja mkawapa maeneo ya kukaa, nyie mnalipenda taifa.
Ndio maana nasema ombeni radhi yaliyotokea tarehe 29 Oktoba, vifo na kila kitu vilivyotokea. Kanisa Katoliki kupitia maaskofu hawa 41 waliotoa waraka, mmehusika kwa 90% kuratibu mauaji hayo na vurugu hizo. Na ndio maana hata kwenye waraka wenu hamjakemea. Kanisa Katoliki nchini Rwanda ndiyo lilihusika kwa 100% na mauaji ya kimbari, na baada ya kukiri na kuomba msamaha taifa la Rwanda, na baada ya mahakama kuthibitisha kwamba ushiriki wa kanisa hilo Katoliki kwa 100% kwenye mauaji ya kimbari, walianza kutengeneza mikakati ya kuwahamisha mapadri kwa kuwabadilisha majina, wakawapa majina bandia na vitambulisho bandia, wakawaondoa nchini Rwanda. Wako nje mpaka leo. Na hata hapa Tanzania mmewanunua watu tena wa madhehebu mengine na mnawasaidia namna ya kutoka kwenda kukaa nje ya nchi. Kama nilivyosema toka mwanzo kwamba TEC ni wajanja sana. Ni kweli mmesoma, lakini ni wajanja sana. Ni wajanja sana. Mmetumia mbinu nyingi kuratibu hizi vurugu za tarehe 29 Oktoba kwa lengo la kuzuia uchaguzi usifanyike. Sasa mmekwama, lakini wale wote mliokuwa mnawatanguliza mbele wametoroka nje ya nchi. Baada ya tarehe 29 kutokea yaliyotokea na Padri Kitima kuwaandalia waraka wa Katoliki ambao ndio huo umesomwa na mababa askofu na wameusambaza kwenye mitandao, Padri Kitima alikimbia, amekwenda nje ya nchi. Ameandaa tu ule waraka, kamaliza, kawakabidhi maaskofu, ametoroka, ameenda nje ya nchi. Lakini sasa mko kwenye maandalizi mengine, hata wakati mnasoma huo, kwa ajili ya maandamano mnaoita maandamano ya tarehe 9 Disemba. Lengo ni nini? Mnataka sasa kuwarudisha tena Watanzania lockdown ya kukaa ndani. Sababu hii ya tarehe 29 watu walikaa ndani, hamna kutoka. Zaidi ya siku 4 watu wamekaa ndani, hawatoki. Sasa kanisa Katoliki mnachokitaka tena tarehe 9 Disemba watu wakae ndani tena, lockdown nyingine mnataka. Ndio maana mnaandaa na kuratibu, na tunajua wote mnaoandaa. Nataka hili lieleweke na mataifa yote mtusikie na mjue haya ninayoyasema, na dunia ijue kwamba haya ni mazao ya uratibu wa kanisa Katoliki kupitia maaskofu 41 kwa lengo tu la kutaka kuichafua hii nchi ili wananchi nao warudi kwenye turudi kwenye lockdown tena,